Naam, karibu sana tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la KTN ambapo leo tunajadili harakati za kupata ukweli, haki na maridhiano nchini. Je, mtazamaji, kwa kuangazia ile mikutano iliyoandaliwa siku ya Jumamosi, unadhani kwamba baada ya mikutano hiyo taifa sasa linaweza kusema kwamba ni rasmi kuwa harakati za kupata ukweli, haki na maridhiano zimeanza nchini? Je, unadhani baada ya mikutano hiyo harakati za kupata ukweli, haki na maridhiano zimeanza nchini? Kufikia sasa asilimia 26 mnasema ndio, asilimia 48 mnasema la, na asilimia 26 mnasema hakuna tofauti. Kura 145 zimepigwa kufikia sasa. Je, maoni yako ni yepi kuhusiana na hilo? Leo mgeni wetu studioni ni David Pkosing ambaye ni mbunge wa Pokot South. Itakumbukwa kwamba wakati wa kesi dhidi ya naibu rais William Ruto wakati ilipokuwa ikiendelea ICC, Pkosing ndiye alikuwa akikusanya zile saini za wabunge ili kuwasilisha hoja mbele ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa dhidi ya matumizi ya ushahidi wa mashahidi ambao walikuwa wamejiondoa katika kesi dhidi ya naibu rais William Ruto. Ndiye yuko studioni leo na alihudhuria ule mkutano ulioandaliwa Afraha, kaunti ya Nakuru, na anajaribu kutueleza kuhusiana na maoni ya serikali kuhusiana na yale ambayo yalizungumzwa siku hiyo na yale ambayo tunatarajia kutoka siku hiyo. Mheshimiwa, nilisema kwamba tuvunje mada hii katika sehemu tatu: ukweli, haki, maridhiano.
Kabisa.
Ndiposa tufikie maridhiano. Ukweli ndio kitu cha muhimu sana. Ukweli ni kwamba Wakenya walifariki. Ukweli ni kwamba kuna wale ambao walifurushwa makwao. Ukweli ni kwamba kuna chanzo ambacho kilifanya Wakenya kuingia barabarani na kupigana. Je, tunafahamu kilichofanya Wakenya kupigana wakati huo? Tunajua ni nini? Tumesuluhisha tatizo ambalo liliwafanya wao kupigana.
Ama kwa kweli Zubeida, hilo nilisema hapo awali kwamba hilo ni swali nyeti katika Kenya hii. Na tukiendelea kwa hayo maneno, lazima tutafute ukweli.
Tumeutafuta.
Tumetafuta ukweli. Ndio, tumetafuta ukweli, na hiyo ukweli jinsi ya kama ni mambo ya mashamba, kwa sababu kuna maneno hayo, kama ni mambo ya kisiasa, kwa sababu kuna maneno kama hayo. Kwa sababu ni nani anatafuta ukweli? Ni commission. Ama ni taasisi. Na hizo taasisi zilikuja hapo awali. Kama Kriegler, kama hiyo ingine yote zilikuja. Na
Ni ipi kati ya ripoti ambazo zote zimetolewa na hizo tume ambayo imetekelezwa? Tukikumbuka ile ya TJRC ambayo ilifichua ukweli wote kuhusiana na dhulma za tangu jadi ambayo hadi sasa haijatekelezwa.
Moja ya hiyo, mimi nafikiri mambo mengi sana, kwa sababu mambo mengi sana ilihitaji kubadilisha kisheria. Ndiposa tukabadilisha katiba yetu ili kuaddress maneno haya ya marginalization na kadhalika. Tukakuwa na katiba mpya 2010. Na hiyo ndio mambo mengi ambayo yaliwekwa pale ndani. Na Wakenya walisema labda kwa sababu ya hii maneno watu kupigana kwa sababu ya kisiasa, waje tuwe na county governments. Ndio watu wawe na serikali yao. Hiyo ni njia moja ya kujaribu kusahihisha yale mambo ambayo watu walikuwa wanafikiri ya kwamba labda serikali yote ikiwa Nairobi, mtu akitoka pale sijui upande gani anasema mimi naenda Kenya, sasa anakuja Nairobi. Sasa tukasema basi labda kwa sababu watu hawafikiri kwamba wao wana participate katika national government, wacha tuwe na nini na taasisi zingine kama county government. Ndio tumepeleka county government pale. Hiyo ni njia moja ya kuweza kuridhisha. Hiyo ni maridhiano. Watu wasione ya kwamba labda mazungumzo katika meza ndio maridhiano. Unaweza fanya maridhiano lakini hakuna sheria. Ndipo sasa tukafanya namna hiyo. Hiyo ni moja.
Kidogo tu mheshimiwa, utatuelezea pili. Tupokee simu kutoka kwa Masai. Anatupigia simu akiwa eneo gani Mwadime, nimesahau. Simu kutoka kwa Masai. Hujambo?
Sijambo sana Zubeida. Ile jambo linanishanganisha Zubeida,
Unatupigia ukiwa wapi Masai?
nikiwa Nandi,
Ndi, shukran sana kwa kutizama Jukwaa la KTN. Maoni yako ni yepi leo?
maoni yangu hata inatofautiana sana na ya mheshimiwa, kwa sababu mahali tulipo saa hizi, shamba ile tuko, kuna shamba ilikuwa naishi wa Kikuyu inaitwa Rokoine, Kamoyo, Kondoo, lakini wale watu wamekuwa resettled, wamejengewa manyumba na wakapewa 400,000.
Naam. Naam.
Sasa ile shida inakuweko, wenye wanahusika upande ya devolution Nairobi wanalalia upande moja kabila fulani, si hata siwezi kuficha hiyo, hata Pkosing anajua vizuri sana. Sasa ikifika watu unasikia kuna wengine Kisii, kuna wengine wanauliza ni nani alipiga Kisii akiwa nyumbani.
Naam.
Unajua hiyo sasa kuna watu wamekuwa hawkers kwa town, wamekuja kujifanya ni nini, Walikuwa IDPs, lakini hakuna IDPs wenyewe wamekuwa settled, isipokuwa hii wanaitwa integrated nini na nini. Na hiyo mambo ilikuwa kwa Afraha Stadium. Ile ilikuwa ni shukurani kwa Mwenyezi Mungu kuhusu mambo ya kina Ruto. Pia ilikuwa inahusika na mwathiriwa yeyote, isipokuwa they made a mistake, wakakuja kupareta watu tena ati oh, tulikuwa Mau tukatolewa tukapewa shamba. Walikuwa wanataka kuportray tu, hiyo ni mambo ya siasa. Whoever wale walikuwa upande ya laini saba Kibera na wale walikuwa, hiyo ni mashindano towards 2017. Si ati kuna kitu kingine, hata Kosinga akiwa hapo ako pale akitetea mambo ya Jubilee 2017. Hakuna kazi ingine wanafanya hawa. You know them. Wanakuaga area. Kosinga, I know you, hata ile vitu ulikuwa unaweka signature nini nini, it was a way tu ya kufanya hivi. Where did it go? Imepeleka mpaka wapi Kosinga hiyo vitu?
Naam.
Hiyo signature zilifikisha wapi Kosinga? Haya, kuna mambo mengine hapa huko kwa kina Kosinga, every now and then wana displace Turkana, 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 na wakisema wakompensate watu, nafikiri utaweza. Wameibiwa ng'ombe 500 na wamechomewa manyumba. Nani atalipa hizo vitu zote? Kusema ukweli, serikali should stop this na waangalie wale waliumia, wafanyie mambo ya medical wenye walipigwa risasi. Lakini hii mambo ya kusema patie 200,000 hakuna kitu itasaidia. Hiyo ni upuzi kabisa.
Naam, shukran sana.
Haya, asante.
Naam, shukran sana Masai ukitupigia simu ukiwa eneo la Nandi. Shukran sana kwa kuendelea kutizama jukwaa la KTN. Umeyasikia maoni yale, umetueleza kwamba harakati za maridhiano tayari zimeanza, kuna serikali za ugatuzi. Na lipi la pili nilikukatiza?
Kuna serikali za ugatuzi na ni muhimu sana kwa sababu watu walikuwa wanafikiri ya kwamba labda serikali ya Nairobi ni serikali ya watu wengine, ama kwa sababu tukipiga kura labda hatutapata president, ndipo sasa inaleta mambo ya competition, na hiyo mambo ya competition ndio inaleta nini, post election, si ndio? Kwa sababu ni competition. Watu wengine wanasema huyu sasa huyu kabla huyu kabla hii alipokuwa president angekuwa kabla yetu, sasa tunaanza kupigana ovyo ovyo, si ndio? Ndipo sasa tukasema labda mambo ya devolution inaweza kusaidia, ndipo sasa watu wawe katika serikali yao. Hiyo ni mimi nimesema. Ya pili, na tuseme ukweli, Zubeida, ya kwamba serikali hii ya Jubilee imeresettle IDPs. Tuseme ukweli, hata kama sio 100% ni 95%. Tusemane ukweli na tusifanye siasa. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mambo ya resettlement ya IDPs haijaisha. Hiyo ni jambo lingine ambalo tuelewe. Jambo la tatu ambalo ningependa kuambia Wakenya, kama kuna mtu, kama vile ndugu yangu huyu amesema, kama kuna mtu anadanganya watu kwa sababu ya resettlement, ama huyu amepatiwa shamba, hii kabila wangekuwa wamepatiwa, alete na report kwa serikali, kwa sababu serikali hii ni serikali yetu na serikali ya kila mtu. Zubeida, kama wewe unajua kuna IDPs mahali fulani ambapo hawajakuwa resettled, na ilikuwa ni ukweli kwamba wao wawe resettled, kwa nini wewe kama Mkenya huyo ndugu yangu ama dada yangu mwenye mahali alipo alete hilo ujumbe kwa serikali na kusema kuna watu wengine brokers hapa wamedanganya watu, wamefanya nini, ndipo serikali ya yetu tukufu ipate kuangalia. Kwa sababu ni rahisi kuongea na kusema haya, tuseme ukweli kama vile ndugu yangu alisema mambo ya Kibera. Kama ni mambo ya Kibera ya Jumamosi, kama wao walikuwa wanajua kuna IDPs, kwa nini walikuwa hawajafanya hiyo maneno hapo awali? Ama wapelekee kwa serikali ya ofisi ya Mheshimiwa Rais ama ofisi ya devolution na kusema hii maneno mimi najua watu ngapi, huyu hajakuwa resettled, huyu hajakuwa resettled, huyu mwingine amechukua shamba ya mwingine, huyu ndio angetakana kuwa resettled. Hiyo ndio maneno Zubeida tungeweka kwa meza, ndipo tujadiliane. Sio tu mtu kusema ati hamuja resettle IDPs amuja, kwa sababu ukweli ni kwamba serikali hii ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta wame resettle IDPs, na ni ukweli.
Tupokee simu nyingine kutoka kwa Johnson.
Ni ukweli.
Hujambo?
Jambo, hamjambo.
Tupigia simu ukiwa eneo gani?
KTN. Mimi natoka maeneo, niko Nakuru Niko Nakuru.
Naam, shukran sana kwa kutizama jukwaa la KTN. Maoni yako ni yepi?
Maoni yangu ni kuwa kwa kweli mkutano ambao ilikuwa juzi Afraha Stadium Nakuru ilikuwa ni mkutano wa Mwenyezi ya kurudishia shukrani Mwenyezi Mungu.
Naam.
Mimi ni mmoja ambaye nilikuwa mwathiriwa kule Kericho. Na nikijaribu kuangalia kile ambacho kilitendeka wakati huo, siwezi nikasema ni viongozi.
Naam.
Kulikuwa na baadhi ya wale ambao walikuwa wanaweka tu mambo ya kisiasa, na kulikuwa na baadhi ya wale ambao walikuwa wanaweka mambo ambayo ilikuwa ni ya wivu ilikuwa ndani yake. Sasa mimi naweza kusema hivi, saa hizi niko pia na watu wa familia yangu ambaye wako hapa Nakuru Pipeline. Na baadhi yao ni siwezi kusema kwamba serikali haijawasettle. Niko na watu ambao wamekuwa settled, mashamba wamepatiwa kule Subukia, na kuna wale ambao wamepatiwa mashamba kule nini Njoro, na pale ambapo wanaishi pale sasa hivi hapo Pipeline Ni ploti ambazo walinunuliwa na hiyo pesa ilikuwa ni ya serikali. So sijui ni kwa nini watu wakae wakisema hawajapatiwa pesa, na wengine wamepatiwa, lakini wanashtumu na kusukuma na kusema serikali haijafanya kazi. Kwa kweli wamejaribu kufanya kazi. Mimi mwenyewe nilikuwa katika hilo janga na hata sikutaka kusumbuka hayo mambo yote.
Naam.
Lakini kila wakati serikali kukiwa na chochote tunasukuma kidole kwa serikali. Ningeomba wananchi wa Kenya tuipatie serikali nafasi. Hii serikali haijapumzika, ipewe nafasi iweze kuwa na muda wao. Walikuwa na tumekuwa na shida, ukipata muda tuone vile ambavyo waliahidi ya kwamba hawajasahau na watapatia wale ambao wamebakia pesa. Niko na uhakika serikali ya Uhuru Kenyatta na Bwana William Ruto watafanya hayo. Mimi sina mengi, ningependa tu kuunga mkono mkutano ambao ulikuwa kule Afraha Stadium, ilikuwa ni sawa na sisi tulifurahi kwa ajili hakuna kile unaweza ukafaulu bila kutoka kuomba Mwenyezi Mungu ndio utafaulu baada ya yote.
Naam.
Asante sana.
Shukran sana, shukran sana. Ni maoni mazito kutoka, na pole sana kwa athari ambazo ulipata baada ya machafuko hayo. Ni mmoja wa waathiriwa ambaye anasema amefaidika kupitia kwa serikali. Tunamaliza na naona kwamba tuna dakika kama mbili hivi muda unaokwisha. Kuna wale wameridhika kama yeye Johnson pale anasema ameridhika kwamba amepata faida.
Na wengi sana.
Kuna wale ambao hawajaridhika, wanahisi kwamba haki bado haijatendeka. Tunakumbuka kwamba Lea Akech na Masai wanasema kwamba ni kana kwamba baadhi ya wanasiasa wanatumia swala hili, wanalitia mzaha, wanatumia wale waathiriwa vibaya. Tunaona pale Jubilee inaweka wale wanaozungumza maneno matamu matamu. Kwa hiyo upande mwingine wanaweka wale ambao bado wana kile kidonda, wale wana yale machungu. Mwelekeo utakuwa ni upi ikizingatiwa bado kuna wale ambao bado hawajaridhika katika jamii? Mwelekeo utakuwa ni upi kwa ufupi?
Asante sana Zubeida. Kwa maoni yangu ya kwanza ningependa kusema namna hii. Wewe unajua, na vile huyu ndugu yangu alisema sahihi na nasema pole kwake, ya kwamba kuna watu wengine ambao sio tunasema genuine IDPs. Kuna watu wengine wanaweza nunua mashamba, wanaenda kuuza, alafu wanakuja wanasema wao ni IDPs. Pili, kuna watu wengine pia wanafanyia biashara mambo ya IDPs. Eh? Mtu anaamuka anasema mimi ndio chairman ama mimi ndio mzungumzaji ama spokesman ya IDPs. Yaani mtu tu ambaye amejiamsha tu kutoka pale kwa sababu anataka kusumbua serikali ama anataka kufaidika kwa pesa. Alafu anasema mimi ni IDPs. Maneno kama hayo ipo. Na sisi kama serikali, kama watu wa Jubilee, hatujasema kwamba kila mtu ni 100%. Ndipo hata president wetu alisema wale ambao wamebaki tunataka tuangalie ukweli wao na genuineness ndio tupate sasa kumaliza. Lakini tusifanyie siasa Zubeida.
Lakini nyinyi wanasiasa ndio mnaweka siasa katika haya maneno.
Tusifanyie siasa. Lakini wale ambao na mimi ningependa kupeana ile inaitwa way forward, maoni yangu.
Naam.
Tusiweke hii maneno siasa. Serikali ya Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Ruto na watu ya Jubilee na Wakenya imesema tafadhali turidhiane. Tusifanyie siasa ya kusema kwamba wewe unatupa maneno kwamba serikali hawajaresettle IDPs, serikali hawajaresettle IDPs. Wewe lete wao ambao wewe unasema hawajakuwa resettle. Weka kwa meza, weka mbele ya serikali. Na mimi naomba nyinyi, naomba Zubeida, ila hata ile mtu atakuja kusema hapa kwamba hawajaresettle IDPs, waweke kwa listi, wapelekee serikali yetu tukufu, waseme wewe unajua nini? Ehe, huyu na huyu na huyu hajakuwa resettle. Wewe hata wakiangalia kwa hiyo list, wewe inaweza kuonekana ya kwamba wengine ni brokers. Na vile nilikuwa nimesema, hii mkutano ambayo ilikuwa hapa Kibera, ambayo walisema walikuwa wana parade watu na kusema huyu ndiye alichomeka, huyu hakuchomeka.
Naam.
Mimi ningependa kuomba serikali kupitia hata kwa hii television ya kwamba wafanye investigation na waambie sisi hawa watu wenye walikuwa paraded, kwa sababu ilikuwa kwa media, huyo mtu alikuwa ameungua ama ilikuwa ni mwili, na mtu anataka kufanyia siasa ya kusema kwamba serikali ya Uhuru Kenyatta hawajaresettle mtu kama hiyo.
Naam.
Nataka naomba ili ukweli upatikane katika Kenya hii.
Naam.
Na ndiposa naomba wale wenzangu tusifanyie maneno siasa.
Naam.
Kama mtu ako na mwili yake hivyo, usiseme kama alichomeka kama hakuchomeka. Na mimi ningependa serikali yetu, institution ambao wanataka walete hii mtu waone, waambie wa Kenya huyu mtu aliungua ama mtu alienda tu kutolewa kwa sababu ya mwili yake, na wakuja kuparade kwamba huyu aliungua na hakuungua.
Naam, shukran sana mheshimiwa.
Hiyo ni siasa mbaya sana.
Shukran sana.
Huyo mtu unaweza sema kwamba yeye ni IDP. Huyo mtu si IDP.
Aliathirika, lakini aliathirika kwa wakati wa machafuko hayo, na hatujui ukweli iwapo ni ugonjwa ama ni kuchomeka.
Lakini aliungua. Aliungua.
Hayo ni uchunguzi ambao unaweza kuthibitisha, lakini la msingi ni kwamba ndio watu wanapewa makao mbadala, lakini wapo lile tatizo ambalo liliwafanya wao kupigana halitasuluhishwa, maridhiano hawezi kupatikana.
Aliungua. Alichomeka. Lazima hiyo uchunguzi ifanywe na tusifanyie siasa.
Tunakubaliana na hayo.
Tutafanya pamoja. Tutafanya pamoja.
George Njombai anasema hakuna suluhu itapatikana tukiachia wanasiasa hili swala watuongoze. Kumbuka wanasiasa wote wana ubinafsi wa hali ya juu. Zakaria Tabuka anasema yaliyopita si ndwele, let's focus bwana.
Shukran sana mtazamaji, shukran sana kwa kuchangia katika mada yetu ya leo. Tunatumai kwamba Wakenya wataweza kusonga mbele na labda kusuluhisha yale matatizo ambayo yamekuwa yakichipuza hivi vita vya mara kwa mara. Tumekuwa naye mbunge wa Pokot South David Pkosing ambaye amekuwa akizungumza akiwa upande wa serikali. Tulikuwa tumemwalika mbunge wa Kiminini Chris Wamalwa ambaye hakuweza kufika kutokana na sababu ambazo hazingeweza kuepukika. Tukutane tena hapo kesho Mungu akitujalia. Kwa niaba ya wale waliofanikisha taarifa hizi, wakielekezwa na Mwadime, wapiga picha, wanasauti, mafundi wa mitambo, kila mmoja anasema shukrani za dhati. Nimekuwa wako Zubeida Koome na kutakia usiku mwema.